Leo mko duniani, lakini msisahau kwamba kuna siku ya kuondoka katika maisha haya na kuna siku ya kukutana na aliyewaleteni katika maisha haya, mtakusanywa mbele yake siku moja. Kwa hiyo wewe ishi miaka 50, 80, 100, 110, hata upewe 200 kwa sasa, ishi. Lakini maisha yako yote utakayoishi kwenye ardhi hii, kuna siku unakwenda kufanya ma assessment. Umetumia dakika ngapi? Nini ulikifanya katika dakika hizo? Ulichokifanya kimekidhi viwango, hakikukidhi viwango? Halafu ndo ulipwe kwa mujibu wa thamani ya kazi yako. Haya ni mambo muhimu ndugu zangu. Haitoshi kusema mimi Muislamu tu ukalala na kuamka, lakini ndani ya saa 24 unayoyafanya yote yanakuwa nje ya utaratibu wa Uislamu. Hasara ya kufanya hivyo haimdhuru mwingine, kila mtu inamdhuru mwenyewe. Wewe ndo umezembea katika utekelezaji wa majukumu yako, umefanya kazi chini ya kiwango, malipo ya kazi yako yanaweza yakawa machache au usipate kabisa. Ndo onyo lililomo kwenye hiyo aya. Halafu aya ya pili ya 25 Allah akasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidu al-iqab. Munapaswa muwe makini kwenye utekelezaji wa majukumu ya dini, kwa sababu ndiyo msingi wa thamani ya maisha yenu ya duniani. Msipofanya hivyo, msipoishi maisha ya dini, fitna itazaliwa. Sasa wattaqu fitnatan, ogopeni fitna. Fitna inakuwa ni destruction, maharibiko. Mtaharibikiwa. Na kuharibikiwa huku kwa sababu ya kuzembea kuihuisha dini. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kuharibikiwa kukija hakutowahusu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Mkiacha kufanya yale mliyowajibishwa kufanya, athari ya kuto kuyafanya itadhihiri kwenye maisha yenu ya kawaida, na ile athari ya sababu ya kutokufanya yale mliyowajibishiwa kufanya, ikija athari yake haiwadhuru waliodhulumu peke yao, kusema makafiri tu ndo itawakuta, au watu waasi tu wenye kufanya maasi ndo itawakuta. Athari ya jambo la kijamii huivaa jamii nzima. Wanasema watu wa falsafa, idha nazala albalau yaumu salih wa talih, balaa ikija ikishuka kwenye jamii haichagui, inawaenea wote, wazuri na wabaya. Kwa hiyo kama mmepewa dini kama ni mfumo wa maisha, the way of life, mnatakiwa muishi kwa mujibu wa misingi ya hiyo dini. Hamkutaka kuishi kwa misingi ya dini, mkasema method za lifestyle mlizonazo zinatosha, mtaishi sawa, lakini athari ya kutokuishi kidini itajitokeza. Ikijitokeza athari ya watu wa dini Waislamu kutokuishi Kiislamu, athari yake itawaenea wote, waliokuwa hawatekelezi na wenye kutekeleza. Yaani kuna jukumu kapewa mtu, kwa mfano jeshini, la kiulinzi, linda bwana, siku hizi tuko kwenye standby ya 75%, usije ukazembea kwenye lindo. Halafu mlinzi kaweka bunduki, kaenda zake kwenye starehe zake, kapiga pombe, kachukua mwanamke pale mahala alipowekwa alinde, kaacha lindo. Sasa kama kutatokezea bahati mbaya maadui zenu wakaingia na wakaona hapa kuna loose point, wakaitumia, mnafikiri atadhurika yule ambaye kaacha lindo peke yake? Hadhuriki peke yake, watadhurika na watu ambao hawakupaswa kudhurika kwa sababu ya aliyefanya kosa. Na kwenye jamii vile vile, kila mtu kapewa majukumu ya kijamii. Wengine wanazembea, hawayatekelezi majukumu yao ya kijamii.
Madhara ya kuto kutekeleza majukumu yale yatajitokeza tu. Yakijitokeza madhara yale yanakuwa yanawasibu waliokuwa wema na waliokuwa wabaya, wakubwa na wadogo, wanaume na wanawake. Hiyo ndio kanuni ya kimaumbile. Kwa hiyo Allah kaanza kusema, mukiitwa, mkiagizwa, itikieni, tekelezeni. Msipofanya hivyo yatajitokeza madhara ambayo yakija hayatochagua, yatawadhuru nyote, mnaotekeleza na msiotekeleza. Kwa hiyo watazini wenye kuzini, madhara ya zinaa zao yanaweza yakawahusu na watu wengine ambao si wazinifu. Watalewa wenye kulewa pombe, madhara ya kulewa kwao pombe yakija kwenye jamii hayatowagusa walevi peke yao, na wasiolewa watadhurika. Madhara ya wizi, mmeona wizi katika jamii yenu, hamkudhibiti wizi. Maafa ya wizi yakijitokeza kwenye jamii yatawagusa wote, wanaoiba na wasioiba pia, wanaoswali na wasioswali. Kwa hiyo kuna mambo kama jamii imetwikwa dhima ya kuyasimamia, kuyaboresha, kuyaendeleza, kuyalinda. Jamii ikizembea kwenye mambo kama haya, patatokea severe destruction, maharibiko makubwa mabaya yatadhuru umma mzima au jamii nzima. Waalamu, na muelewe, kwa sababu ya uzembe kama huu mkaruhusu mambo yakaleta maafa. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, Allah akiamua kuadhibu adhabu zake zinakuwa ni kubwa. Kuna adhabu huwa zinatokezea kama punishment hapa duniani, lakini kuna adhabu za kudumu za milele kwenye maisha yajayo ya akhera. Na kama tulivyotangulia kusema, ukitengeneza unajitengenezea mwenyewe, lakini usipotengeneza, ukiharibu, unajiharibia mwenyewe pia. Kwa hiyo maisha ya hapa ya muda utaishi ulivyopanga mwenyewe kuishi, lakini kama mpango wako wa maisha ya hapa ni mbovu, siku ukifumba jicho unakufa tu, utaona ubovu wa kazi yako na utaanza kusema rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanya yale mazuri niliyoyawacha. Kuna mambo muhimu mimi sijayatekeleza bado, naomba uniongezee muda dakika chache nirekebishe. Kalla, Allah anasema hamna muda wa nyongeza. Innaha kalimatun huwa qailuha. Mtu anayekufa hulalamika, huomba muda, huomba msamaha, lakini yale yanabakia kuwa ni maneno tu mtu anayasema, hayasikilizwi wala hayazingatiwi. Wa min waraihim barzakhun, kinachowakabili mbele yao ni kukaa kizuizini kwenye maisha ya barzakhi, kaburini, ila yaumi yubathun, mpaka siku watakayofufuliwa. Ndugu zangu katika imani, sisi tunajinasibisha na Uislamu, ni Waislamu. Asilimia 95 ya wakazi wa visiwa hivi ni Waislamu. Lakini kadiri siku zinavyoenda, ukikisia miaka kama 50 nyuma, maadili ya watu wa visiwa hivi tofauti na yalivyo maadili ya watu wa visiwa hivi sasa hivi baada ya miaka 50. Nani kaharibu? Wanasema mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Sisi wenyewe ndo tumeharibu. Maana kama tuliitwa kwa ya Allah na mtume wake yanayotupa uhai, tumeyakataa, tumeyazembea. Lakini tunaitwa kwenye yale yanayotuondolea uhai, tunayapokea. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tumekubali, tumeyaacha yale ya Allah, lakini tunayapokea ya wengine wanaopingana na Allah kwa mikono miwili. Jamii yetu ndio iko kama hivi ilivyo tunavyoiona sasa hivi. Madhara yoyote ya kijamii, maharibiko yoyote ya kijamii, ni sisi wanajamii ndo tulioyaandaa na yakafikia kiwango hiki. Wito wa Allah na mtume wake upo, lakini sisi si wenye kuitikia.
Lakini wito wa wanaopingana na Allah na mtume wake, sisi ndo tunauitikia. Tukipewa agizo tunalifanyia kazi, tukiraghibishwa kwenye shari tunakwenda, lakini kwenye kheri tukiraghibishwa hatukubali, tunakuwa wazito. Kwa hiyo madhara ya kijamii tumeyasababisha wenyewe, na mwelekeo wa jamii yetu ni mbaya, wenyewe ndo tumechagua kuelekea mwelekeo mbaya. Tukisoma tarikh, historia ya maisha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kaja katika zama ambazo dini ilishatoweka, ijapokuwa tunaambiwa kulikuwepo na watu waliokuwa na dini, watu wa kitabu, lakini na wao hivyo vitabu vyao walishaviharibu tayari. Walikuwa wanaishi kwa rai zao au rai za wakubwa wao. Kwa hiyo mtume kaja kulingania watu, kuwatoa kwenye viza, akawapeleka kwenye nuru. Kaanza yeye mmoja, wakampinga waliompinga, na nguvu ya wapingaji ilikuwa kubwa kwanza, na wakamkubali waliomkubali, na machungu ya kukubali kwao yalikuwa makubwa vile vile, kwa sababu waliokubali Uislamu wakati wa mwanzo waliopokea Uislamu kwa gharama, mateso yaliwafika. Hata sisi tukisoma Qur'ani katika sura ya pili, Allah anatuambia au anatuuliza, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nyinyi waumini mnadhani mtaingia tu janna, mtafanikiwa tu kwenye maisha ya milele bila ya kukufikeni yaliyowafika waumini wenzenu walioishi kabla yenu, waliopelekewa mitume wakawakubali, waliopewa mitume wao vitabu wakavipokea. Mnafikiri ni rahisi tu kuikubali imani ya dini, kumkubali Allah muumba, halafu mpendwe na watu? Si kanuni ya maumbile. Kweli ni haki dini, Allah yupo, kwake tutarudi, lakini kanuni ya maumbile haiko hivyo. Watu wengi hawakubali haki, wanaipinga kwanza. Kwa hivyo wenzenu yaliwafika mateso kwa sababu ya dini, wakapatwa na madhara ya miili yao, wengine wakaishia walemavu, hali ya kuwa walikuwa salimul a'dha, viungo vyao viko kamili kwa sababu ya dini. Halafu kwa sababu wameshiba imani, wazulzilu, wakatikiswa kwenye imani yenyewe. Basa ni mateso, dharra ni maradhi au madhara ya mwili. Wazulzilu, na wakatikiswa kwenye imani zao, pamoja na kwamba wameshaikubali imani, lakini unatikiswa, unapewa mitihani kwenye imani. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, yalijiri yote hayo mpaka hufikia mtume mwenyewe wa kila wakati, kila zama anafikia mtume na wale watu waliomuamini wanasema, mata nasrullah, nusra ya Allah iko lini? Allah akasema, ala inna nasrallahi qarib, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Kwa hiyo kuna mifano mingi ambayo inawafikiana na akili zetu za kawaida, ambayo ndio dasturi ya maumbile ya kibinadamu katika haya maisha ya kazi ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, tukisoma katika visa vya watu waliosilimu mwanzo, tumchukue sahaba wa Mtume Abu Dharr al-Ghifari. Yeye kwa utaratibu wa watu waliosilimu mwanzo alikuwa ni katika wale watu 10 wa mwanzo, labda atakuwa wa 7 au wa 8 au wa 9, Abu Dharr al-Ghifari, kwa sababu haikuwa rahisi mtume kutangaza kwamba mimi ni mtume nimetumwa kwenu, watu wamuunge mkono wote waseme tumekubali. Wengi walimpinga, na waliompinga ni wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye uchumi mzuri, matajiri, wakamkataa.
Kakubaliwa na watu ambao wanapenda kutumia akili zao, wanalinganisha dalili, hoja, hoja na dalili, wakasema kilichozungumzwa ni kweli, ambao wanakuwa ni wachache na mara nyingi huwa ni kwa vigezo vya kimaisha watu dhaifu. Kwa hiyo kuna siku Abi Dharr mwenyewe kasimulia kisa cha kusilimu kwake. Abu Dharr al-Ghifari kasema siku moja katika masiku alitoka kwao huko kwenye kabila la Ghifari nje ya Maka, ni mji mwingine, kabila nyingine, taifa jingine, lakini katika zile society za Kiarabu pale, ni Mwarabu. Katoka kwao kwa Banu Ghifari akaja Maka. Huko kwao yeye alikuwa ni mtu mwenye jina, yani ni mtoto wa mtu mtukufu kwenye kabila la Ghifari. Baba yake ndo kiongozi wa Ghifari, na wao huko kwenye kabila lao wanayo miungu yao ya jadi inayoabudiwa, lakini miungu mikubwa iliyounganisha makabila yote ya Kiarabu ni ile iliyokuwepo pale Maka. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya ibada kubwa, basi anaacha mji wake, anaacha miungu ya kwao, anakuja pale Maka kufanya ibada kubwa. Ndo dasturi yao ilikuwa. Kwa hiyo Abu Dharr katoka kwao kaja Maka. Anasema kwanza aliona jambo la ajabu halijapata kutokea katika maisha yake na safari zake za kutoka kwao akaja Maka. Mara hii alipokuja alipokelewa kwa heshima zote kama mheshimiwa, akaandaliwa lanchi, dhifa ya chakula cha mchana kwa heshima kubwa. Wakubwa viongozi wa Maka wakakaa naye, wakapiga chakula na huku wanamnasihi, e bwana, sisi tunakufahamu wewe ni mtu mwenye nafasi katika kabila yako, kipaji chako tunakujua. Abu Dharr alikuwa ni mtu mshairi, na zama zile ushairi ulikuwa umepanda chati. Watu wanaandika mashairi ya Kiarabu halafu yanauzwa kwenye masoko, yana watu wa kuyatathmini wakayapasisha, anapatikana mshindi wa kwanza wiki hii, wa pili, wa tatu, namna hiyo. Kwa hiyo Abu Dharr alikuwa ana skills za lugha ya Kiarabu na alikuwa ni mshairi mzuri. Sasa watu ambao wanajua kusarifu lugha mara nyingi huwa wanaogopewa au wanathaminiwa. Kwa maana moja wanaweza wakatumiwa vizuri au wanaogopewa kwa sababu wanaweza wakatumiwa vibaya. Inategemeana na mazingira. Sisi tupo hapa, lakini tuna changamoto ya upinzani na watu fulani. Wakifanikiwa kumpata fulani na fulani, nguvu yao itaongezeka, watatusumbua kama mnavyosikia wanavyosema. Kwa hiyo watu wa Maka walijua ujio wa Abu Dharr pale Maka, walipata taarifa za kwamba kaingia, ndio maana wakaandaa walichokiandaa. Wamemwandalia lunch, halafu wakampa heshima zote za mtu mheshimiwa, wakakaa naye wakubwa wa Maka, mtu huyu wa Ghifari, na wakawa wanampa nasaha mfululizo, maonyo yaliyopandiana. Mwambia bwana, hapa kwetu pana mtihani, ndugu yetu umezoea kuja hapa, lakini tuna kutahadharisha na mtihani uliopo. Kuna mwenzetu, ndugu yetu katika familia, mtu maarufu, kaja na jambo lililotugawa. Sasa hivi hapa kwetu wazazi na watoto wao baadhi yao hawaelewani, ndoa nyingine zimetetereka, mume na mke wameachana kwa sababu ya fitna za huyu jamaa ndugu yetu. Wanamaanisha ni Muhammad. Jambo analolihubiri kwao wao wanalihesabu ni tatizo. Muhammad kaja na jambo limefarakanisha umoja wetu, anatukana wazee wetu, amevunja mahusiano katika koo au familia. Inawezekana baba na watoto wake hawaelewani kwa sababu ya jambo alilolifanya huyu bwana.
Na huyu mtu ana kipaji, lugha yake ni nzuri, kama ina uchawi ndani yake, ukiongea naye tu umenasa. Yani usije ukampa sikio lako hata dakika moja kumsikiliza huyu mtu, hatari sana. Mbinu nyingi tumefanya kumdhibiti, lakini ndo kwanza bado anapata watu wa kumuunga mkono, watu wanamfuata tu. Kwa hiyo na wewe tunakufahamu ni mtu wa nyumba kubwa kwenu, mtoto wa mtu mkubwa, ni mtu mwenye kipaji. Tunakunasihi, fanya ulilolijia. Huyu mtu usije ukakaribia karibu yake, usije ukamkabidhi sikio ukasikia anayoyasema. Basi anasema walinisisitiza, walinisisitiza, walinisisitiza mpaka nikawa nimechukia kuja Maka, lakini nililolijia ni muhimu, lazima nilitekeleze. Nikachukua tahadhari, huyo mtu niliyetahadharishwa naye nisionane naye. Tahadhari aliyochukua Abu Dharri, anasema nilichukua pamba nikanyofoa kidogo, nikaishindilia kwenye masikio yangu mawili. Maana katika alilolijia lazima aende akafanya ibada pale Alkaaba, na Mtume hachezi mbali na Alkaaba, na yeye anafanya ibada zake pale Alkaaba za kumwabudu bwana mmoja. Basi Abu Dharri anasema kasindilia pamba masikioni mwake ili kama Muhammad atasema yeye asisikie anachokisema Muhammad. Kafanya hivyo, akenda zake Alkaaba kufanya ibada zake. Yeye kakusudia kuabudu masanamu yao pale Alkaaba tu kuna masanamu zaidi ya 300. Alipofika Alkaaba, Abu Dharri kamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama anasali. Anasema yeye akawa anapita mbali na alipo Mtume Abu Dharri, lakini kwa sababu ya closeness ya anachotaka kukifanya na eneo ambalo yupo Muhammad, Allah alikataa juhudi yote aliyoifanya Abu Dharri. Allah alikataa, ila alimsikilizisha maneno ambayo Mtume alikuwa anayasema. Mtume anasali sala yake, na kwenye sala anasoma Qur'ani. Abu Dharri yakapenya kwenye masikio yake maneno ya Qur'ani, ikamuathiri. Anasema mpaka nikasema, waihaka ya Aba Dharri, ole wako Abu Dharri, wewe mtu mzima na akili yako timamu, halafu ni mtu mwerevu kwenye lugha ya Kiarabu. Hivi kweli utashindwa kutofautisha kati ya kweli na uongo anaosema mtu? Kama anasema uongo, si unajua huu uongo unamwachia mwenyewe? Kama anasema kweli, shida yote hii ya nini kutaka kujiharibu masikio na nini? Achana na, ngoja nimsikilize. Mimi mtu na akili yangu, ninao uwezo wa kutofautisha kati ya kweli na uongo, lililo ndilo na silo, najua. Kwa hiyo akaachia masikio yake, japokuwa yanapamba hakuzitoa, maneno ya Qur'ani yaliyokuwa yanasomwa na Mtume yakaingia kwenye masikio na yakafika moyoni kwake. Basi anasema baada ya Mtume kumaliza ibada yake, kaondoka kaenda zake nyumbani kwake, na mimi nikajikuta namfuata. Nilipomaliza ya kwangu nikamfuata nyumbani kwake. Hawakufuatana, lakini nyumba alokuwa anaishi Mtume na mkewe ilikuwa haiko mbali na Alkaaba. Unaona ni nyumba ile pale wakati huo. Sasa Abu Dharr alipomaliza na yeye ibada zake, akenda akagonga. Hakuna bodyguards, hakuna walinzi nje ya nyumba, kapiga hodi, kaitikiwa. Mtume akamkaribisha Abu Dharr nyumbani kwake, akamwambia, karibu ndugu yangu wa Kiarabu. Haya mwenzangu, wewe unatoka wapi? Abu Dharr akajitambulisha, mimi jina langu ni fulani, min Ghifari, natoka kwenye kabila la Ghifari. Basi anasema Abu Dharr, nilipotaja kabila langu Mtume nikaona kama anashtuka hivi, asisimkwa na mwili. Lakini kabla ya kujitambulisha Abu Dharr, Mtume alimpa nafasi aelezee kilichompeleka.